Haji ni kama mimi tu.
Mm?
Haji ni kama mimi tu mwanachama.
Eh.
Wenye Yanga yao akiamua kuitisha presi mkutano anaweza kuitisha. Kwa hiyo kama amesema Haji ni jambo ambalo mimi nafikiri kwamba haliwezi kustua. Haji ni mwanachama tu wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo wenye Yanga yao kwa maana wanakwenda kumzungumzia rais wa Yanga, wanakwenda kumzungumzia makamu wa rais Arafat Haji pamoja na wajumbe wao ndio wenye mamlaka. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu Yanga ina watu wenye mtazamo mkubwa, sidhani na wala siwezi kufikiria ushawishi wa Haji unaenda kwenda kuwalazimisha lazima waitishe mkutano.
Hii imetokana baada ya mchezo wa Kariakoo Derby wa tarehe 8 kuahirishwa, Yanga dhidi ya Simba. Sababu zilizotokana na Simba kuzuiliwa kufanya mazoezi katika uwanja Benjamin Mkapa siku moja kabla ya mchezo. Yanga wamekuja juu na kuhitaji pointi 3 za mezani. Yanga
Moja niwaambie waandishi, kuna muda mwingine msitake kutengeneza kodi iwe kubwa. Tengenezeni kodi iwe nyepesi ili kuona namna ambavyo kila mtazamaji wenu anaweza kwenda kuelewa katika kile ambacho kilichozungumzwa. Shida yenu waandishi kubwa, sijui kama mmekuwa waoga au mnatetemeka na nini. Leo mnapokwenda kumzungumzia Haji, anakwenda kuushawishi uongozi wake ukutane ili upeleke malalamiko kasi. Haji huyu miezi miwili mitatu iliyopita nyuma aliwatangazia Watanzania kwamba Yanga wakati uliofika sio wakati wa kulalamika.
Kwa
Wakati uliofika sio wakati wa kulalamikia waamuzi. Alikuwa anasema ubora wa Yanga utakwenda kuamuliwa kwenye nini? Kwenye pichi na Yanga kuweza kupata matokeo. Leo mnakuja kuniuliza swala la Haji, anataka kuitisha mkutano, viongozi wa Yanga waitishe ili wakalalamike kasi. Haji kuna wangapi? Haji kuna wangapi?
wako wengi,
Haji Sunday Manara wako wangapi?
mmoja
Sasa brother, anaaminika yupi? Kila siku mtu amekuwa na maneno ya kuweza kukiwa. Mwandishi sikiliza, huyu nani?
Kulalamika kokote kuanzia sasa hivi.
Haji Manara.
Anasemaje?
Yanga wahitaji kulalamika popote.
Anaitisha mkutano na washawishi viongozi wa nini?
Kulalamika kokote. Tutakwenda kushinda uwanjani.
Nyinyi mbona mnakuja kuleta hadithi za ulela ulela kwangu? Haji huyu au sie?
Ndio huyo huyo Kisugu.
Brother, niliwahi kusema na nitaendelea kusema. Ukweli wa Haji ni jambo moja tu. Ukimsikia anasema asalamu alaikum, itikia wa alaikum salamu, ndio ukweli wake.
Ukisikia?
Anasema asalamu alaikum, itikia wa alaikum salamu, ndio neno ambalo Haji anaweza kuzungumza la ukweli katika hii dunia.
Kwa vipindi vingi vya michezo vinazungumziwa na Young Africans baada kuna taarifa inasemekana wamepeleka barua kasi kuhitaji
Wapeleke haki yao. Kama umeona kuna msingi wa kupeleka, wapeleke. Yanga walipeleka kasi swala la Bernard Morrison, walifanikiwa?
hawakufanikiwa.
Ipi ambayo wewe kumbukumbu unaamini kwamba Yanga walikwenda kasi wakapata matokeo mazuri? Wapeleke. Na hii kama ni kweli wanapeleka, mimi ni washauri kwanza wajaribu kupitia kanuni na taratibu za uongozi wa mpira katika Tanzania.
Kisugu, naamini kwamba we ni mtu mmoja wapo unafuatilia vipindi vingi vya michezo. Kuna mchambuzi anaitwa Hans Raphael toka Crown Sports akiwa anatanabaisha kwamba Young Africans wako sahihi kuhitaji alama 3, ndio maana wanakwenda kasi.
Hansi, mimi ni mdogo wangu Hans Rafael, na uwezo wake katika mpira mimi naujua. Kuna muda wengine waandishi msituulize maswali tukaenda kuambia maneno magumu hawa vijana, ikafika mahala wakatuona babalani tukapishana nao.
Kwa nini Kisugu?
Hansi ingekuwa mtu mwelewa angemwelewa Jemedari Saidi anafanya naye kazi ofisi moja.
Kwa nini unasema hivyo?
Hansi angekuwa mwelewa angeenda kumwelewa Geoffrey anafanya naye kazi ofisi moja. Kuna muda mwingine niliwahi shehe kuambia kwenye maisha jaribu sana kuangalia fadhila isikununue. Fadhila ikununua mwisho unakuwa nini? Mtumwa.
Kwa kusema Hans Raphael ni mtumwa.
Nimesema na nimetoa tahadhari.
Fadhila?
Katika maisha yako angalia fadhila isikununue. Fadhila ikikununua mwisho unakuwa nini? Mtumwa. Mpira una taratibu wake. Hansi kabla yeye hajakwenda kuitafuta hiyo kanuni, aende akaangalie kanuni zilizotafsiriwa kwenye barua ambayo Yanga wamejibiwa kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu.
Alikuwa nao na alikuwa nao na alikuwa anasoma kila kipengele na kuwaambia kwamba Yanga wana haki ya kupata pointi 3 kikanuni.
Kanuni ipi aliyezungumza? Kanuni namba ngapi aliyezungumza? Kabla hujaangalia kanuni ya kumpa huyu pointi, tuangalie kanuni ya 1745, athari anazozipata mtu ambaye hukumpa nafasi kwenda kufanya mazoezi kabla ya mechi. Nini neno athari?
Kuwasilika na kuzofika.
Maana yake mtu anapopata athari, yawezekana jambo la mbele akashindwa kulifuata kwa namna athari aliyokutana nayo. Shida vijana, mpira umeuvamia hawa.
Shida ya vijana?
Mpira umeuvamia.
Mpira unaongozwa na kanuni. Tubaki kwanza tusome kanuni na taratibu zilizopo, alafu tukae katika vyombo vya habari tuzungumze. Na hii shida iliyokuwepo ni kwa wamiliki wa vyombo vya habari. Wakimwona Kisugu anaongea na maiki siku mbili mbili tatu, kesho yake wanampa mkataba, anakaa kwenye maiki, anakwenda kuzungumza na watu. Matokeo yake wanakwenda watu kupotosha. Sasa ukweli uko hivi. Iwe kanuni isiwe kanuni, mwenye mpira wake ni nani?
Shirikisho la mpira wa miguu.
Atakapoamua mechi hii isichezeke, nani mwenye mamlaka ya kuchezeka?
Hakuna.
Kuna mechi, nendeni mkamuulize wiki mbili zilizopita, miezi miwili mitatu minne, lisaa,
Mechi imeahirishwa.
mechi imeahirishwa, nani alipewa point?
Hakuna alipewa point.
Kwanza wewe unanizungumzia Rafael gani? Huyu Rafael aliyokwenda kula futari au Rafael mwingine?
Ndio huyo uliosema enda kula futari, Hans Rafael Mwambeki alopata mwaliko na
Kumbe unajua mimi nilikuwa najibu labda Rafael wa Mbagala, kama kumbe ndio yeye.
ndio huyo huyo aloalikwa.
Ningejua ndio yeye wala nisingejibu mimi.
Kwa nini?
Basi tu nisingejibu. Unajua, ngoja nikwambie hadithi moja. Ukiwa unaishi nyumbani kwako kwa kaka yako, kakuleta kutoka kijijini. Bahati mbaya kaka yako akawa ashindi nyumbani, anakwenda kibaruani kuhangaika. Wewe unashinda nyumbani. Siku ukamwambia shemeji suruali ile naipenda, shemeji akaamua kukununulia, akakununulia ukavaa. Kesho yake ikapita kiatu, akakwambia, ukamwambia shemeji nataka kile kiatu kunaendana na suruali, akanunulia, ukafanyaje?
Akakupa.
Ukavaa. Kesho yake akapita mawani mazuri, shemeji yako akakununulia ukavaa. Kesho kutwa anakwambia shemeji, nina safari yangu nipeleke, kuna mtu akanunulia juisi, unakataa?
Hawezi kukataa.
Angalia fadhila isikununue, fadhila kukununua mwisho unakuwa nani?
Mtumwa anasema Kisugu, kwa stori yako hii fupi kidogo na hadithi yako hii, unataka kusema kwamba Hans Rafael ni mtumwa wa GSM?
Sijazungumzia Hansi. Mimi natoa warning kwa vijana wa sasa kwamba waangalie fadhila zisifanyeje, zisiwanunue. Fadhila zikiwanunua mwisho unakuwa nani?
Watumwa.
Watumwa.
Kisugu, kwa hii kauli yako bado mimi nabakia pale pale msimamo, unamaanisha kwamba kijana wa sasa hususan naweza nikawa mimi, anaweza akawa mwingine, anaweza kuwa mpiga picha wangu pia, anaweza kuwa Hans Rafael kuwa mtumwa. Mimi naamini kwamba umekusudia kwa Hans Rafael kwa maneno yanayoendelea.
Wewe unachokiamini mimi siwezi kukataza, kwa sababu sisi Waislamu Mungu ameshatufundisha katika Suratul Kahfi, anasema lakum dinukum, kwamba wewe una dini yako na wewe una dini yako, katika Suratul Kahfi hiyo.
Na mimi
Sio umeelewa vizuri? Maana yake kila mmoja anaamini anachokiamini. Mimi imani yangu natoa somo kwa vijana. Sasa wewe kama unamlenga mtu nafasi yako wewe siwezi kuingilia.
Kwa mimi namlenga mtu Kisugu tena.
Wewe si unataja majina ya watu?
Mimi Kisugu. Kisugu mimi sinakutajia huyo mtu ambaye unamuongelea.
Brother, lazima tuseme kuna muda lazima tuheshimu mpira.
Kuna muda
Lazima tuheshimu kanuni za mpira.
Kisugu hapo hapo nakurudisha kidogo kwenye kanuni na taratibu za mpira. Haji Manara ana ushauri uongozi wa Yanga. Afisa habari wa Yanga ni Ali Shabani Kamwe. Je, akiwa sehemu ya kipaumbele ya mkutano mkuu, unahisi ile barua ilikuwa TFF itaachiwa muda huo unasahau hiyo?
Mimi nasema siku zote ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Kwanza mimi nataka niwaambie watazamaji wenu, hakuna jambo linalonipa faraja mimi duniani nikiona Yanga wanagombana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa nini? Unamaanisha nini Yanga anagombana wenyewe kwa wenyewe?
Leo hii mmoja waathirika katika mpira katika nchi hii, mmoja wavunjaji wa kanuni kwenye mpira kwenye nchi hii ni Haji Sunday,
Manara
na ushahidi ukiutaka amefungiwa miaka moja.
miwili.
Sababu ya kufungiwa ni nini?
Kashfa.
Ni uvunjaji wa kanuni. Sasa mtu huyu anakwenda kuwashauri watu kuhusu kanuni, nyinyi mnakubali ushauri wake?
Huo ni mtego huo. Ni mtego maana yake Kisugu huo.
Brother, una Pacome,
Una Chama, una Ziki, una Dube.
una Chama, una Aziz Ki, unakwenda kutafuta pointi tatu kasi. Njooni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, chuma kipigwe.
Eh?
Njooni.
Eh?
Nyinyi mmebadilisha majina mkatuita sisi mai.
Eh.
Vipi mai wenu mnatukimbia?
Kuna nyinyi bado mnataka mai wenu.
Waje. Klabu ya Yanga imeanzishwa na klabu ya Simba kwa ajili ya kucheza mpira. Waje viongozi wa Yanga walete timu tucheze mpira.
Waje viongozi wa Yanga.
Walete timu tucheze mpira.
Kwa hili sakata Kisugu unavyoliona kwa sasa, kwenu nyinyi wana Simba linawasili kiasi gani?
Si moja. Kwanza tunafurahi kuona namna ambavyo Yanga watulii.
Wanaungua ungua moto na unguza unguza, sisi tunafurahi. Lakini cha pili, sisi tunaumia kwa sababu tunaamini kwenye kucheza. Moja ya klabu iliyokaa miaka mitatu kwenye nchi na ukubwa wake bila kupata mataji ni Simba. Sio mataji ya ligi tu ya NBC, hata taji la Azam Federation Cup ambao wakati huo inaitwa sisi tulikosa. Lakini Simba hatukuwahi kumkashifu kiongozi wa chama cha mpira wala kumtukana kiongozi wa chama cha mpira. Tuliamini katika kile ambacho tumekosea, tukatafuta wapi tumeteleza, tukaangaliana wenyewe kwa wenyewe, tukawa tunasemana. Na ndio maana leo tukaja na sera kusema Simba tunakwenda kutengeneza timu. Haiwezekani kila siku wao wakienda kufanya mistake waliposimama kwenda kukashifu na kuambia maneno mabaya viongozi wa mpira kwenye nchi.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Young Africans kichaka chao kinachojifichia kwa sasa katika uongozi wa
Yes. Wao kila siku wakilala wakiamka, timu ikikosa kufanya vizuri, Karia. Timu ikifanya kufanya vizuri, Karia. Karia amewapa favor nyingi nyinyi Dar es Salaam Young Africans. Waulizeni viongozi wenu, moja ya mafanikio chama cha mpira kimechangia ninyi kupata mafanikio kama Dar es Salaam Young Africa.
sio Dar es Salaam Young Africans. Wanasema Youngs, sio Young Africans.
Hamna timu inaitwa Yanga duniani bwana. Tanzania hamna timu inaitwa Yanga, haipo.
Si wako pale Jangwani.
Haipo. Haipo timu inaitwa Yanga, haipo.
Kwa nini anaitwaje?
Youngs.
Sio Young Africans.
Youngs.
Kwa Yanga wanaipa tu jina.
Hamna timu inaitwa Yanga. Kwa hiyo ukweli kwa hivi, leo hii football yetu katika nchi imepiga hatua. Vilabu vyetu kwenye nchi vimepiga hatua.
Hatua.
Huwezi ukazungumza hizi hatua zote ambazo football yetu imefikia bila kuzungumzia na vitu viwili. Maana yake bila kuzungumzia serikali na bila kuzungumzia chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Ubora uliopatikana, kuna watu wanasema kwa nini mnamsifia Karia, msende kuwazungumzia watu ambao walikuja kuwekeza katika mpira. Sababu ya kuwekeza maana yake kuna mazingira mazuri yametengenezwa na Karia, na ndio maana wao wakaja kuwekeza kwenye mpira. Leo unapokwenda kuzungumzia Azam, wamekuja kuwekeza katika mpira kwa sababu utaratibu na sera za mpira wamezikuta ziko vizuri, kwa sababu Azam hakuanza juzi wala jana. Unapokwenda kuzungumzia maandishi matatu, wamekuja kuwekeza kwenye mpira kwa sababu wameona utaratibu uko vizuri.
Maandishi matatu ni yapi haya?
Utajua wewe.
Unamaanisha GSM.
Unasema wewe sasa.
Sina maandishi matatu hapo. G, S na M.
Kwa hiyo kubwa lazima tumpongeze Rais Karia. Leo hii kwa wivu tu aliokuwa nao mtu anasema mpaka herufi namna ya kuandikwa zibadilishwe. Wivu mama, wivu, wivu.
Unamaanisha cheo maana yake kutoka R kubwa ije R ndogo.
Wivu.
Kwa nataka kusema Haji Sunday Manara na wivu na rais wa shirikisho la mpira miguu.
Yes, hilo wala sina mashaka nalo na wala sina uoga kulisema katika hilo.
KISUGU:SIMBA imetokea Tanzania tumepata rais akawa Haji Manara wa shirikisho la mpira miguu. Unaona mpira unaenda wapi?
Haitatokea. Haitatokea.
Kwa nini unasema hivyo?
Hatuwezi kumkabidhi sisi mtu atuongoze kinyonga. Alhamisi wa kijani, Ijumaa wa bluu, Jumamosi wa njano.
Kwa Haji Manara ni kinyongo.
Wewe muone.
KISUGU:SIMBA.
Yes, ndio alisema Yanga imekamilika, hawezi kulalamika kokote. Leo anachangisha hela Yanga ende wapi?
Kasi.
Wewe unamwona yuko sawa sawa?
Kwa sababu si mwanachama ana haki ya kuongea.
Nimesema hivi wakati anaongea maneno yale alikuwa kama nani?
Alitambulishwa kama afisa habari wa klabu ya Yanga.
Kwa hiyo kama nani?
Shabiki na mwanachama wa Young Africans.
Na sasa hivi anaongea kama nani?
Shabiki
Mwanachama huyu anaaminifu, Alhamisi anaongea hili, Ijumaa anaongea hili.
na mwanachama kazi yake ni kuongea tu na kushauri uongozi wake.
Brother, kuto kulalamika maana yake aliona ubora wa nini? Na leo anasema tuchange twende wapi?
Kasi kwa dai ya pesa.
Mwenye mamlaka ya kuambia wanachanga Yanga wachange ni nani?
Rais wa Young Africans.
Yeye kama nani kasema?
Mwanachama.
Tumtakie la kheri.
Basi mimi KISUGU:SIMBA nikushukuru sana.
Asante, nami niwashukuru sana ndugu zangu.